Mbunge pia awe pamoja na madiwani waje kuwapa elimu ya biashara na utaratibu wa mikopo. Kweli kuna mtu ameinuka ametukuna kweli kweli, amesema unajua sisi tumekuja tu tumeingia hapa kwenye siasa hatujui lolote. Na anasema nenda nikasikilize nini, badala ya mandazi yangu mimi kupika nikamsikilize mbunge atanipa nini? Hajui kumbe ukilisikiliza kuna jambo zuri. Kwa hiyo mfike wakati mje chini, msiishie huko juu, mje chini mtuelimishe ili tuendelee. Kwa kweli naomba hawa wakina mama wamezungumza mpaka wametukuna sisi. Yes. Na mswala la kuna watu wanatoa lakini hapenda hata pala ndio wanaelimisha hasa hiyo pamoja na baada ya kusema hivyo, nashukuru sana mwenyekiti. Kuna wengine hujawapendelea. Kwa hiyo sisi umetupendelea kwamba hawa wanaona sisi hatuna kazi.
Kina mama safi, wageni safi. Awali ya yote mwenyekiti, nimshukuru Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu ndio mwingi wa rehema. Hatukutegemea kama leo ungefika kwenye kata yetu. Yaani tumwambie Mungu asante. Jamani asante sana. Mlikuwa mnamfahamu mwenyekiti wa mkoa? Nyinyi mmemsababisha mimi kwenda kumchagua mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa kila siku nikisema kuna mwenyekiti anasema muongo. Mbona tumfahamu? Mbona hajafika kwenye kata yetu? Leo mwenyekiti mimi niseme asante sana. Nikushukuru mwenyekiti wangu kupoteza muda wako kuja kutufuata wana Magomeni, kutuona wana Magomeni tunafaa. Mwenyekiti asante sana. Sina la kukulipa. Mwenyezi Mungu ndiye atakayekulipa wewe. Na mwenyekiti wangu pia wa wilaya, mwenyekiti wangu pia wa chama, niwashukuru sana. Nyinyi mngesema sisi tumechoka mwenyekiti tuondoke, mwenyekiti asingekufahamu hapa Magomeni. Lakini nyinyi ndio mmesababisha mwenyekiti wa mkoa kufika kwenye kata yangu. Jamani asanteni sana. Viongozi wangu karibuni sana Magomeni. Japo wanasema usiposhukuru kidogo huwezi kushukuru.